I believe. Publishing. I believe.
Akizungumza na kipindi hiki, katibu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu Kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji Daudi Maduhu Makoe amesema kuwa hii ni programu muhimu kwa kanisa, vijana na umma wa Watanzania kwa sababu inawafanya vijana kuwa wakakamavu, wazalendo na kuwaandaa kuwa viongozi bora wa kanisa na taifa.
Programu muhimu sana kwa kanisa, ni programu muhimu sana kwa vijana, inawatayarisha vijana kuwa viongozi wakakamavu na walio wazalendo kwa nchi na kwa kanisa lao wanaolitumikia. Inawaandaa hata katika masuala ya kielimu, kwa sababu wanapofanya programu hii ya canvassing au ya uinjilisti, kama vijana walioko katika mashule wanapata fedha hata ya kuwasaidia kumalizia masomo yao katika vyuo. Lakini vile vile kwa manufaa ya kanisa na umma, kanisa linapata viongozi ambao wanalielewa kanisa na falsafa ya kanisa na wanajua namna ya kuweza kulitumikia kanisa. Lakini vile vile kwa umma, jamii kwa ujumla, tunapata viongozi ambao ni waaminifu. Natoa wito kwa vijana wote walioko katika mashule, walio katika vyuo, mpango huu ni mpango muhimu sana. Ni kama JKT katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini mimi naweza kusema kwamba hili ni jeshi tunaloita ni JKK, jeshi la kujenga kanisa. Na vijana wengine tunaomba waweze kujiunga na programu hii itakapokuwa imetangazwa na kanisa.
Mchungaji David Elitwaza Fue ambaye ni mkurugenzi wa idara ya uchapishaji, ni mratibu wa programu hii katika jimbo hili, akasema kuwa pamoja na changamoto zilizopo, vijana wengi watafanikiwa kufikia malengo yao.
Changamoto zipo kwa sababu vijana wengi wanakuja wakiwa hawajazoea kugonga milango katika nyumba za watu, lakini sasa hivi wanaweza. Nafikiri mwaka ujao wakija watakuwa majasiri sana na watafanya vizuri kuliko mwaka huu. Nafikiri vijana wengi watakuwa mainjinia, watakuwa maprofesa, watakuwa madaktari kwa kutumia programu. Na nawalika wote, kina baba na kina mama katika nchi nzima, kuwatia moyo vijana wao kusudi waweze kujiunga na programu ya Reach Your Dream ambayo itakuwa ni faida kubwa kwa kila mmoja.
Baadhi ya vijana niliopata kuzungumza nao waliokuwa wakishiriki katika programu hii wakaeleza jinsi wanavyonufaika na programu hii.
Majina yangu ni Frank Philemon SK, ni mchungaji mafunzoni katika Chuo Kikuu cha Arusha. Ninaingia mwaka wa pili sasa. Nimefurahia programu ya Reach Your Dream ambapo tumekutana na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali. Kuna chuo cha Bugema, tulikuwa wote pale Moshi, pamoja na Chuo Kikuu cha Arusha. Kwa kweli programu hii binafsi imenibariki sana. Kipato kinapatikana kwa sababu kwa programu hii ya Reach Your Dream, kitabu kimoja ambapo unapokiuza kwa 100%, 45% inaangukia kwa yule ambaye anauza ili kuweza kumsupport mwanafunzi kwa ajili ya majukumu yake mengine ya kimasomo ama njozi zingine ambazo anazitazamia. Kwa sababu unapokwenda kukutana na watu kule nje, inakupatia kujifunza unyenyekevu, inakupatia kukutana na watu wa aina tofauti tofauti, na hivyo haui na hali ya kuwa na aina moja tu ya mtazamo, badala yake unakuwa na mitazamo tofauti tofauti kwa sababu unakutana na watu tofauti tofauti pia.
Kwa jina naitwa Grace Patrick, ni mhitimu katika Chuo Kikuu cha Arusha. Nimepata marafiki wengi, maana nimekuwa nikipita nyumba kwa nyumba, ofisi kwa ofisi, jamii kwa jamii na hata familia kwa familia, na hivyo nimeongeza sana marafiki wanaomjua Yesu. Changamoto niliyoiona katika kazi hii, kama mtu wa jinsia ya kike, unaweza ukaingia kwenye ofisi ile mtu ukamwelezea vitabu ulivyo navyo na akatazama vile vitabu, lakini akasema hapana, mimi sijapenda vitabu, nimekupenda wewe. Unamwambia kwamba ujumbe uliokupeleka pale ni wa kuuza vitabu na kumtangazia neno la Mungu. Kwa wadada pamoja na jamii nzima ni kwamba kazi ya Mungu inalipa. Unasogea sana karibu na Mungu, lakini pia unapata kujua kwamba hii ni kazi ya kwanza iliyoanzishwa na Kristo mwenyewe, na hivyo unashiriki katika kazi takatifu ya Mungu.
Mimi naitwa Natalia Gama. Nilipoanza ile wiki ya kwanza katika hii programu ya Reach Your Dream, katika wiki ya kwanza nilijitahidi nikauza vitabu kidogo, lakini baadaye nikapata changamoto kukaa mwezi mzima bila kugusa kitabu hata kimoja. Ilinipa Maswali mengi, nikajiuliza ni kwa nini inakuwa hivi, lakini nikajitahidi nikafunga pamoja na kutoa zaka ambayo ni kamili kwa Mungu. Wiki nzima nikawa nimeuza vitabu karibia vya 600,000. Hilo ndio jambo la pekee ndio lilonifanya mpaka baadaye hatimaye nikawa mshindi.
Kwa jina naitwa Mainga Rafael, ni miongoni kati ya wanakambi, ni mchungaji mafunzoni University of Arusha. Vipo vitu vingi ambavyo vimenivutia na siwezi nikasahau katika maisha yangu. Kuta mtu anajieleza kwako kwamba umsaidie. Kiachilia mbali kijana mdogo kama mimi, baba mkubwa miaka 70, 60, mwenye mji na familia, anakueleza shida zake. Hili jambo lilinigusa sana, na nilipokuwa nikiwasaidia watu kama hawa na kuomba nao nilijisikia amani sana.
Kutoka hapa Arusha, naitwa Abel Sebastian Kinyongo, Darubini Makini, Morning Star TV.